Atamayuz, mtu akasimama kuwa mimi msimamo wangu ni huu. Na tamyi' ni mtu akawa majimaji, ataka kuingilia na watu hawa na wale. Tofauti ni herufi moja tu, zai na ain mwisho, lakini farqi yake ma baina as-samai wal ardh, ma baina as-samai wal ardh. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba kuwa na at-tamayyuz, na ndio maana ukaona bid'a zilivyokuwa zikizuka wakati wa masahaba, masahaba walikuwa hawataki mchezo na mambo ya bid'a. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alipoelezewa kuhusu Qadaria akasema nini? Fa idha laqita ulaik fa akhbirhum anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni. Tamayuz, waambie mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, hatuna mahusiano baina yetu kabisa. Angeyasema leo haya Ibn Umar, angeambia waona washaanza jifanya wao peke yao ndio wako peponi, wao watu wote wako motoni. Kwa watu kama wewe usioelewa, lakini walioelewa sunna, hivi ndivyo alivyowalea Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake. Tamayuz. Mbona akusema wallahi wale Qadaria ndio, lakini si wasema la ilaha illa Allah bana wale, basi ndugu zetu njoni hapa. Kwani khawarij wasema la ilaha illa Allah tena wasoma Qur'an? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mkali mno kwa khawarij mpaka akasema la in laqituhum, nikiwakuta wale, la aqtulannahum qatla Ad, nitawaangamiza kama walivyoangamizwa Ad. Kuna ukali zaidi ya kusema nitawaangamiza kwa kuwaua? Na kweli Ali ibn Abi Talib akawapiga vita khawarij. Kuna ukali zaidi ya huu? Kwa hivyo wakajitenga na watu wa bid'a. Tamayuz, ndivyo walivyolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo ile njia iliyonyooka itafahamika. Lakini watu wa haki wakilegeza kamba wakachanganyikana na watu wa batil, watu watachanganyikiwa. Sasa haki iko wapi? Ni ipi haki hapa? Sasa wewe usiwalaumu watu wa haki kwa kujitenga na watu wa batil, walaumu watu wa batil kwa nini wameifuata batil wakaiacha haki. Si kunyosha vidole kwa ahlus sunna as-salafiyun, ukawaelekeza salafiyun vidole waambia wale ndio wanaoleta furqa. Nyinyi ndio mnaoleta furqa, mlioiacha hii njia ya salaf mkafuata njia ya khalaf, nyinyi ndio mnaoleta furqa. Lakini wale wanaofuata njia sawa sawa, wale wako katika asli. Nyinyi mliozuazua yale mlioyazua katika hizbiyun na katika khurafiyun na rafidha na wengineo katika makundi mbalimbali ya upotofu, nyinyi ndiyo ilikuwa haki juu yenu kurudi katika haki na kuifuata, ni wajibu juu yenu. Lakini sio mkizua kisha ukiambiwa mbona bwana wewe wazua katika dini, waona washambulia watu tu hawa, unaona. Kwa hiyo tukufanyeje? Tukupe askirimu? Basi tutakupa askirimu bwana. Ukishakatika na jasho la kuteza kwenye maulidi ndio tukupe askirimu. Aha, chukua bwana, kula. Kesho pia nenda tena, nenda barabarani karukeruke kama kichaa, kisha kesho nitakupatia nini peremende. Utapewa raddi. Kuna mmoja Allah alusta'an asema mimi nilikuwa kwenye ile sahi salafi mashallah, asema nilikuwa kwenye ile taburi ile ya zefe ile ya kucheza na nilikuwemo. Sasa kuna klipu moja ikatolewa watu watandikwa, alafu mimi najiona niko pale nacheza, do ndio na haya kweli kweli. Na ndio kwa sababu yeye kuachana na mambo haya. Na maanake mkweli yale maneno ukija ukiangalia mkweli, wakati mwingine yaumiza, lakini sasa fanya subra, fanya subra, ni kweli, ni haki.